Najua watu wengi tulikuwa tunatamani kujua ni kitu gani ambacho amekijibu Richard Mavoko baada ya Harmonize kuwa amepost picha ya Richard Mavoko mapema hii leo na kuisindikiza na caption ndefu. In case you don't know kitu ambacho amekiposti Harmonize leo, ameposti picha ya Richard Mavoko na akaisindikiza na ujumbe mrefu. Sasa Richard Mavoko, majibu ambayo tulikuwa tunaisubiria tayari tunayo. Harmonize ameandika hivi: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa ile la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia ngapi pia? Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndio kama roho yake. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzie anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea, muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake bro. Richard Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea. Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhani Karim. Ndio kitu ambacho amekiposti Harmonize. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi walikuwa wanasubiria kuona comment ya Richard Mavoko itakuwa vipi, lakini kikubwa mpaka sasa hivi Richard Mavoko hajajibu chochote. So kuna maoni yako. Boom.